Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja, kipenzi cha Allah na kipenzi chetu, mtetezi wetu, shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama jamaana fi hadha almakan, kama vile alivyotukusanya kwa rehma zake katika sehemu hii, tunamwomba Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu Al-Firdaus al-A'la. Allahumma amin. Namwomba Rabbi awasamehe wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto, na atupe mwisho uliokuwa mwema, atutatulie matatizo yetu na shida zetu, atupe furaha, tuongezee wake zetu na watoto wetu, na atupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma amin. Ikhwata al-iman, tunaendelea na darasa yetu ya siku ya Lailatul Jumua, usiku wa Ijumaa, ambayo tunazungumza visa vya wema waliotangulia. Na katika juma lililopita tulikuwa tumemwanza mwingine katika wema waliotangulia, atabi'i aljalil anayofahamika kwa jina la Muhammad bin Sirin. Jina hili ukilitaja Muhammad bin Sirin, mara nyingi fikra za watu walio wengi katika ulimwengu wa Kiislamu na ulimwengu wa Kiarabu wanamfahamu huyu mtu kwa utafsiri wa ndoto. Wengi ukimtaja tu Muhammad bin Sirin wao unakuta kwenye mambo ya ndoto. Hata ukiwa na ndoto yako, ukiwa umeota, wale wanaopenda kuota ndoto alafu wanakwenda moja kwa moja wanaiuliza mitandao ya ile ya kijamii kwenye internet, wanakutana na tafsiri za zinazonasibishwa kwa huyu bwana Muhammad bin Sirin ambazo kwa hakika sio sahihi, na bali wengine wamefika mbali zaidi wakamtungia mpaka kitabu wakakiita Tafsiri al-Ahlam, tafsiri za ndoto zinazonasibishwa na huyu tabi'i al-Jalil tunamsoma Mwenyezi Mungu amuiradhi, ambaye ni Muhammad bin Sirin, wanamnasibisha naye, na kwa hakika sio sahihi. Kabla hatujaingia kwake, tulianza naye wiki iliyopita, lakini kwa kuwa ashay bishay yudhkar, kitu kikiambatana na kitu chengine basi huwa hutajwa kwa upamoja. Hili suala la ndoto limekuwa ni hadithi za kila watu, na sasa hivi, zamani wenyewe wanakuambia katika tabaka moja, yani katika karne zile za wema waliotangulia, wafasiri walikuwa wakifasiri ndoto walikuwa hawazidi wafasiri walikuwa sita, ndio walikuwa wakifahamika kwa umaarufu wa kutafsiri ndoto. Sio kila mtu anapewa kipawa hichi na kipaji hichi cha kufasiri ndoto, lakini sasa hivi minal ajaib, katika mambo ya ajabu, nyumba moja kuna wafasiri mpaka sita mpaka saba, wote wanajihusisha na kufasiri ndoto. Wewe juu yako tu kuelezea ile ndoto yako na wao watakupa yale tafsiri, na ile ni jambo la hatari, halijulishi isipokuwa lajulisha nini? Uhatari wa jambo wenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza katika hadithi mbalimbali kwamba mtu anapokuwa ameota ndoto, ukiota ndoto, ikiwa ile ndoto uliyoota ni ndoto nzuri yenye kufurahisha kwa yale yaliyokuwemo ndani ya ile ndoto, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa maelekezo, anasema la tuqassu ru'ya illa, ndoto hazisimuliwi isipokuwa kusimuliwa na kuelezewa, haelezewi isipokuwa ni mtu alim au nasih, mtu mwana wa chuoni au mtu unemwelezea unatarajia kwake kukupa nasaha. Huyo ndio mweleze ndoto. Tena ndoto yenyewe iwe ni ndoto ndani yake imekusanya mambo yenye bishara nzuri, yenye kufurahisha. Mtu umeota, kuna mambo mazuri mazuri ndani ya ndoto ile kidhahiri, yani kwa sababu ndoto inakuwa ina dhahiri yake na inakuwa na batini yake undani. Sasa ule udhahir ule uona unafurahisha, basi muelezee mtu alim au mtu nasih ambao unatarajia nasaha zake. Na ikiwa umeota ndoto, ndoto ni yenye udhahiri wake ni wenye ukakasi, wenye kuchukiza chukiza, unaona kuna kufukuzana, kuna kupigana pigana, kuna kusukumana sukumana, kuna ghasia ghasia, ule udhahiri haukukupendeza. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akatoa maelekezo nini ya kufanya. Zimekuja baadhi ya riwaya zinaelekeza maelekezo manne na baadhi ya riwaya zinaelekeza paka maelekezo matano. Ndoto inapokuwa sio nzuri unapoiota, haina muda, madamu ni ndoto umelala, basi kitu akija kukufurahisha, la kwanza, maelekezo ya mwanzo, usimsimulie mtu yoyote, usimsimulie mtu yoyote ile ndoto. La pili, ujikinge na Allah, uombe msaada kwa Allah, utafute msaada kutokamana na utasi na uzito wa ile ndoto. Allah nikinge na utata wa hii ndoto na uzito wa huu ndoto. Lakini la tatu, yani utake msaada Allah akusaidie kutokamana na uzito wa ile ndoto. La tatu, umwombe Allah akukinge kutokamana na nani? Na sheitani. Mambo matatu: kutokamana na ile ndoto, lakini vile vile kutokamana na nini? Na sheitani. La nne, uteme viji mate vijidogodogo, upulizie upande wako wa kushoto mara tatu. Kisha la tano, ubadilike katika ile sehemu uliolala. Ikiwa uko upande wa kulia, basi uelekee upande wa kushoto, ndio utakuwa umefuata maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndoto kama vile inakuwa inatokamana na sheitani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa maelekezo namna hayo. Kwa hiyo usimsimulie mtu, lakini vile vile umwombe Allah akusaidie, akulinde kutokamana na uzito ile ndoto na akulinde kutokamana na sheitani. Upulizie mara tatu upande wako kushoto, kisha ubadilike katika ule mlalo wake, ulale upande mwingine. Usije ukaanza ukasema bwana, nina ndoto mbaya, nimeota ndoto mbaya. Wewe yule ukimsikia mtu akwambia umeota ndoto mbaya, basi mwambie bwana, Mwenyezi Mungu akukinge na ubaya wa ndoto hiyo. Usitaki ukamuuliza ndoto gani hiyo, sijui ndio uiona mbaya, lakini dhahiri yake ni hivi, sijui batini yake ni hivi. Madam mwenyewe hukumu yake ya kidhahir ishaonesha hivyo. Kwa sababu tawapeni mifano hizi baadhi ya ndoto ambazo zinanasibishwa kwa wanawachuoni wameziagua na kuzifasiri. Miongoni mwa ndoto ambayo ni ya ajabu kabisa alifasiri huyu Ibn Sirin, Muhammad bin Sirin, huyu ambaye twamsoma. Alikwenda mtu akamwambia, bwana, mimi nimeota ninatia kama muhuri hivi au kufunga midomo ya watu wanaume na wanawake, sio midomo tu, vile vile nafunga sehemu zao zile za siri yani, na nazitilia muhuri na kuzifunga yani. Ndoto kama hiyo wewe, ndoto ya nini? Ya ajabu yani, yataka utaalamu. Na ndio maana wanaochuoni wanasema ufasiri wa ndoto, ndoto nyingi sana ufasiri wake umo ndani ya Qur'anul Karim. Tena zile amthal, ile mifano iliyokuja kwenye Qur'ani ndio inayofasiriwa. Kwa mfano, mtoto kwenye Qur'anul Karim, unapoota mtoto kwenye Qur'an, kwenye ndoto imefasiriwa kwamba ni adui kwa mtoto. Ukiona mtoto mdogo kwenye ndoto, basi tafsiri yake, lakini sio ndio kila wakati inakuwa ndio tafsiri hiyo. Ukaota mtoto ukatafsiri ni adui. Kuna karaini nyingine, vitu vingine vilivyo nje ile ndoto ndio vitavyotabiri utatuzi wa ile ndoto.
Lakini mtoto kiujumla anatafsirika kwamba nini? Ni uadui. Ushahidi wameichukua aya kwenye Qur'anul Karim, faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Walipomuokota Nabii Musa wale watu wa Firaun, wao walimuokota, lakini hawajui kwamba baadaye yule atakuja kuwa kwa wao ni adui na ni huzuni, kwamba atawapiga vita katika yale ambayo kwamba wenye kuyafanya. Lakini wakafasiri vile vile, wanafasiri kwamba kuna bwana mmoja, ile ya mwanzo sijaimalizia, ile ni ipi ile? Ile ya mdomo. Akafasiri yule mwana akamwambia, wewe unaadhini Ramadhani wewe, ndio maana umeota hali hii kwamba unawaziba watu na kuwatia muhuri kwenye midomo yao na katika sehemu zao za chini ya nguo, sehemu zilizofichika. Ndio maana tafsiri yake ni hiyo. Na kuna mmoja akaota kwamba yeye akamuuliza hivyo hivyo Muhammad bin Sirin, mimi nimeota bwana na swali, na nikiwa nina swali ninakula chakula chaitwa khabisan, kama aina fulani ya chakula cha halwa, yani chakula kitamu kitamu yani. Anasali huku anakula hiyo khabis kwenye sala. Je, tafsiri yake ni nini? Muhammad bin Sirin akamfasiria akamwambia, atuqabbilu zawjataka wa anta saim, je, wewe unambusu mkeo ukiwa uko katika hali ya kuwa umefunga? Yule bwana akamwambia ndio. Akamwambia usifanye hivyo. Ona wewe mtu aje akwambia bwana, mimi naota na sali huku na la halwa, waweza ukasukumiza tu ukafasiri chochote kile ambacho kwamba kimekukalia wewe moyoni mwako ukaona hichi ndio sahihi. Kwa mfano vile vile arramad, unapoota majivu, majivu yamefasiriwa na wanawachuoni wa ndoto mara nyingi ni uharibifu wa matendo yale unayofanya. Ramad, majivu yanakuwa ni uharibifu ya yale matendo mtu anayofanya. Ushahidi wa huo ni aya kwenye Qur'anul Karim, mathalu alladhina kafaru birabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif. Ishtaddat bihi ar-riyah au ar-rih, riwaya za nini, hasbi ya qiraa kinachosoma. Ramad, majivu yamefasirika kwa hivyo. Na kamis, kanzu imefasirika kwa ilmu na kwa adab, na imefasirika kwa mambo mengine. Na bahari wanaifasiri watu wa ndoto, ukiota bahari wanaifasiri kwa maana ghadhab, wanaifasiri kwa maana gham au utukufu. Qarain ndio zitazohadidisha. Kwa nini naelezea yote haya? Nazungumza haya kuonesha kwamba hii sio kila mtu fani hii anaiweza. Fani hii ina watu wake maalum. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, yeye aliota ananukuri, anadonwa donwa na jogoo, donwa donwa hivi kokoko mara mbili, akenda mpaka kwa Asma bint Umais, kitu kama hivyo, katika sahabia, akamuuliza, mimi nimeota na donwa donwa na jogoo, vipi tafsiri yake? Saidna Umar bin Khattab naye pia ni katika wafasiri wa ndoto, lakini akashindwa kuifasiri. Alipomwendea yule akamfasiria radhiallahu anhum jamian, akamwambia kwamba wewe utauawa na atakayekuua ni katika watu ambao kwamba si katika Waarabu, atakuua wewe. Na ni kweli ndoto ikaagulika na ikaangukia vile vile alivyoifasiri Asma binti Umais radhiallahu anha. Kwa hiyo tukimtaja Said bin Musayyib mara nyingi ananasibishwa na mambo ya nini? Ya ndoto. Muhammad bin Sirin nakusudia, ananasibishwa kwenye mambo ya ndoto. Turudi sasa katika mkasa wake. Katika juma lililopita tulizungumza tukasema huyu mzee Sirin yeye alikuwa chini ya Anas bin Malik, kama mwakumbuka tulikuwa pamoja hapa. Alikuwa chini ya Anas bin Malik, ndio alikuwa ni katika mtumwa wake.
Alichukuliwa huko katika vita vya Ainu Tamra, akaletwa Madina, ikaanguka katika nasibi ya Anas bin Malik. Mzee Sirin yeye ilikuwa kazi yake kubwa radhiallahu anhu ilikuwa ni anatengeneza vile vyombo vile, ndio kazi yake anayofanya. Alipoona kwamba mambo yamekuwa mazuri na anapata faida katika biashara zake, akaona atafute mwenza ajitwike naye katika maisha. Akaangukia katika mtoto ambaye kwamba ilikuwa akilelewa na nani? Abubakar radhiallahu anhu, ambaye kwa jina alifahamika kwa jina la Safia. Kwa hiyo baada ya kuangukia kwa huyu Safia, Abubakar akafanya upelelezi, akawaozesha hawa wawili, bwana Sirin na Bi Safia, wakaingia kwenye ndoa radhiallahu anhum jamian. Walipoingia kwenye ndoa, ndoa ile iliyoshuhudiwa na makubwa wakubwa wakubwa katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walioshiriki vita vya Badr. Dua katika ndoa ile ilisomwa na Ubay bin Ka'ab. Natija, matokeo ya ndoa ile ikatuzalishia mtoto aliofahamika kwa jina la nani? La Muhammad bin Sirin. Ndio hapo tulipoishia, tukasema sasa tutaingia kwenye kisa chake. Tukasema huyu bwana amezaliwa katika kipindi cha utawala wa mwisho mwisho wa Sayyidina Uthman bin Affan, huyu Muhammad bin Sirin. Tulipolitaja hili kwamba amezaliwa katika uongozi wa Sayyidina Umar bin Uthman bin Affan radhiallahu anhum jamian, ikatubidi sasa tuingie kwenye historia kuelezea hizi dola za Kiislamu. Kama wakumbuka, tukaelezea zile dola za Kiislamu, dola ya mwanzo khilafa ile ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utawala wake na uongozi wake. Kisha alipokufa, alipontakil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila rafiqi al-a'la, ukaenda kwa Abu Bakar, kisha kwa Umar, kisha kwa Uthman, kisha kwa Ali radhiallahu anhum jamia. Ilipotoka hapo tukasema ikaingia dola iliyoitwa dola ya kinini, ya Kiumawiya kama mwakumbuka, ambayo ilianguka mwaka 132 Hijria, bwana Hijria. Kisha baada ya dola ya Umawiya ikaingia dola ya nini, ya Abbasia, dola ya Kiabbasia ikatawala, ikaanguka. Dola ya mwisho ni dola ya Al-Uthmania ambayo imeanguka baada ya vita vya kwanza vya dunia. Hapo katikati ndio dola ilipoanguka, ambao makao makuu yake ilikuwa ni Uturuki, Turkia. Tukaelezea sababu za kuanguka hizi dola, hatuna haja ya kurejea tena, tuliyozungumza katika juma lililopita. Lakini hizi dola tulizozitaja, ikhwatal iman, sio ndo kwamba ndo dola zote. Ziko vijidola vijidogo vidogo. Kulikuwa na dola Arustumia, dola hii ambayo kwamba iliongozwa na Ibadhia na ilikaa katika utawala katika kipindi kirefu. Lakini vile vile kulikuwa na duali nyingine, mamlaka nyingine zilikuwa ndogo ndogo, lakini hizi ndio zilizokuwa kubwa. Lakini dola kama Arustumia nayo ilikuwa kubwa na ilikaa katika kipindi kirefu. Tukaelezea pia kufunguka kwa Andalus. Sasa turudi katika bwana Sheikh, tumsome Muhammad bin Sirin sasa baada ya kuzaliwa katika kipindi cha ukhalifa Saidna Uthman bin Affan mwisho mwisho, akakutana na masahaba waliokuwa wakubwa wakubwa. Mfano min amthal masahaba aliwakuta bado wapo, Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit. Huyu Zaid bin Thabit tukizungumza darsa ya Jumamosi anakusudiwa nani mashekhe? Bingwa wa nini, wa mirathi. Ndio hivyo. Akakutana na Anas bin Malik na Umran bin al-Husayn wa Abdullah bin Umar na masahaba wengi walikuwa bado wapo bado. Wanahala min ilmihim, akachota katika elimu yao, bikitabillah, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa fiqhihim bidinillah, na fiqhi yao akaichota, wa riwayatihim lihadithi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akachota pia riwaya za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa wale masahaba. Kiwango cha kufika kikamjaza akili yake, akawa na hikma, akawa na elimu, akawa ni mtu aliyojaa mambo mingi katika akili yake na shakhsia yake, heshima yake na utu wake.
Baada ya kwamba yuko Madina, familia yake sasa ya bwana mzee Sirin na mkewe na Safia na mtoto wao huyu Muhammad wakaamua wahamishe makazi kutoka pale Madinatul Munawwara waelekee katika mji unaoitwa mji wa Basra. Ndio wakati huo Basra ndio ilikuwa ndio mji mkubwa nao, baada ya kwamba Madina wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na viongozi wale wa mwanzo, makhalifa wa mwanzo. Lakini baadaye Saidna Ali karramallahu wajha alipohamisha khilafa, makao makuu ya dola ya Kiislamu kutoka Madina akayapeleka huku Kufa na Basra, mambo yakabadilika, elimu ikawa kule, ikawa kule ndio kibla, maelekeo ya watu wote wanaelekea kule. Sasa hii familia ikaamua nayo itoke zake Madina ielekee zake nini? Basra. Thumma intaqalat al-usra, kisha familia ikagura na kuhama pamoja na kijana wao Al-Fadh, kijana aliyekuwa peke yake, kijana ambaye ana uhodari, wakaamua waelekee ila al-Basra, kuelekea katika mji wa Basra. Wattakhadhatha laha mawtinan, wakaufanya mji wa Basra ndio mautin, ndio sehemu ya makazi yao, wakenda wakaishi kule. Kanat al-Basra, ulikuwa mji wa Basra yaumaidhin, wakati huo familia ilipoamua kuhama ya mzee Sirin na mtoto wake Muhammad na mkewe Safia, ilipoamua kuhama hii familia kuelekea Basra, mji wa Basra ulikuwa ni Madina shaba, ni Madina uliokuwa ndio mpya mpya, bado Madina mji uko shabatan bikran, mji bado ni mzuri kabisa. Faqad ikhtataha, mji huo ikhtataha, wameuchora Waislamu fi awakhir khilafati al-Faruq radhiyallahu anhu, wameuchukua Waislamu na wakauingiza katika himaya zao mwisho wa utawala wa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, ndio ulipofunguliwa mji wa Basra. Wakanat, na ulikuwa mji huo tumathilu julla khasa'is al-ummati al-islamiyya fi dhalika al-asr, zile sifa za miji ya Kiislamu zote zimo ndani ya mji wa Basra. Sifa zote zile kuu zilizokuwa ziko Madina, ukizitafuta kwenye mji wa Basra unazikuta. Ilmu ilikuwepo Madina, ukienda Basra ilmu ipo. Akhlaq Madina, Basra. Uchamungu, watu wachamungu, misikiti, yani zile sifa zote zilizokuwepo Madina na Basra zipo vile vile. Fahiya qa'idatun askariya, ndiyo ngome ya kiaskari wa Kiislamu wanaopigana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hiya markazun min marakizi ta'lim, na markaz katika marakizi ya ta'lim, chuo, watu wenye kutafuta ilmu wote wanakusudia Basra. Al-Imamu Jabir bin Zaid muassis wa madhhab ya Ibadhi, naye pia alielekea wapi? Basra, katika kutafuta nini? Ilmu. Min marakizi ta'lim wa tawjihi lidakhilina fi dini llahi min ahli al-Iraq wa Faris. Na inakuwa mji wa Basra kazi yake ni kama vile kituo cha kuwafundisha watu wanaoingia kwenye Uislamu. Uislamu wataka hichi, Uislamu wataka hichi, watu wanaotoka Faris, Irani, wanaotoka Kufa, wanaotoka miji yote wanaikusudia Basra. Wa hiya suratun lilmujtama'i alislami aljad alladhi ya'malu lidunyahu ka'annahu ya'ishu abadan wa ya'malu liukhrahu ka'annahu yamutu ghadan. Nao mujitamaa wa Kibasra ulikuwa ndo mujitamaa unaelezea hali ya Kiislamu ilivyo. Muislamu vipi anaijenga dunia yake kama ataishi milele, na anafanya kwa ajili ya akhira yake kama vile ataondoka kesho. Mji wa Basra, wale watu wa Basra waliujenga mji ule kama wataishi milele, na walikuwa wakifanya kuhusu akhira yao kama vile mauti ni wakati wote wataondoka. Kwa ulikuwa mji una maendeleo ya kila aina ya maendeleo. Sheikh anaendelea anasema, salaka Muhammad bin Sirin fi hayatihi aljadida. Mzee Muhammad bin Sirin atabi'i huyu aljalil tunamsoma, alipoingia Basra akaanza maisha yake mapya na akayagawanya maisha yake mapya katika tariqaini, katika njia mbili, njia mbili mutawaziyaini, njia mbili zenye kufanana na zenye kuwa ziko sawa sawa.
Kazigawa maisha yake katika njia zake mbili. Njia yenyewe mbili zipi? Faja'ala shatran, akajalia sehemu ya siku yake lililmi walibada, sehemu anatafuta ilmu, sehemu katika ajili ya ibada. Wajaala shatran akhar, na akajalia sehemu nyingine lilkasbi watijara, kwa ajili ya kutafuta maisha na kufanya biashara. Maisha upande mmoja ameyaweka ni sehemu ya ilmu na ibada upande mmoja, na upande mwingine ni kwa ajili ya kutafuta maisha yake. Na ndio maelekezo ya Kiislamu siku zote, uwe na sehemu ya ibada na kutafuta ilmu, na uwe na wakati wa maisha. Kama sasa hivi sisi tumekaa hapa baada salati al-maghrib, hii ni sehemu yetu ya ibada na ni sehemu yetu ya kutafuta nini? Ilmu. Unapokuja wakati watoka huko nyumbani, tia nia moyoni mwako kwamba mimi ninatafuta ilmu, sio nitasikiza tu, nitatafuta ilmu. Kile unachokisikia hapa ni ilmu inaongezeka katika akili yako. Na asubuhi pale unapoamka, kunapokuwa kumepambazuka, unakuwa ni sehemu ya kutafuta nini? Maisha yako. Sasa binadamu leo, angalia vijana, maisha yote tumeyaweka katika upande mmoja tu, natafuta tu. Ukimwambia mtu kuhusiana na ilmu yake, ana wakati gani wa kujifundisha katika ilmu yake? Sufuru, hana kitu chochote anachojua, hajui chochote. Na maisha shekhe, bila ilmu huwezi kwenda kwenye biashara huko kutaka ilmu. Utakwenda kukutana na biashara, mtu akwambia bwana, mimi nitaka nikuuzie hii bidhaa yangu hii hapa, ukinipa keshi nitakuuzia kwa 50,000, lakini ukitaka nikukopeshe basi nitakukopesha kwa 70,000. Vipi? Shekhe, usije ukarudisha riba, utanifanya hivi. Usihukumu kitu ukiwa huna elimu nacho, ukijui. Hiyo ni bei ambayo iko sahihi kabisa, inaitwa bila aksati, kwamba wewe ukiwa unachukua kitu kwa kesh, bei yangu ni hapa, wataka ununue ili feni, ukiwa litaka keshi mimi naliuza kwa 20,000, lakini ukitaka nikukopeshe mimi nakuuzia kwa 25,000. Lakini sasa wakati pale mwafunga ile akdi yenu, akdi tuite ni yale mapatano yenu, ni mkataba wenu, wakati mwafunga muchague aina moja ya zile nini, ile aina ya ule mkataba. Msije kwambia mimi bwana ngoja nilichukue, nitaangalia huko katikati, nitakwambia je, nitachukua hii, nitachukua kwa reja reja au nitakuja kukupa kwa jumla. Hadha khata. Tangu mwanzo mkubaliane aina ya ile akdi yenu, mkataba wenu. Je, mwauziana kimoja kwa moja alipa keshi au mwauziana kwamba huyu atalipa bil aksati, kwamba alipe kwa awamu? Mkubaliane hivyo. Mkitoka kukubaliana kwa hivyo, mkaenda mkaingiliana kwa nini, mkasema tutajuana mbele ya safari, mshaingizana kwenye nini, matatizo. Tumeelewana? Lakini haya ikiwa huja kuja darasani utayajua? Huwezi kuyajua. Au wakuta watu leo, mtu amwambia mtu, bwana, mimi nimekuita hapa, nataka unichimbie ili shimo langu la choo, azakumullah, au tutaje kazi nyingine yote, nitengenezee mimi hichi kitu. Amwambia sasa tupatane bei. Yule amwambia hatutokosana, hatutokufanya nini, hatutokosana, usiwe na wasiwasi, tuingie tu kwenye biashara, tuingie kwenye biashara. Wakifika yule anaingia kwenye kazi, ilhali ilitakiwa ile kazi watu wapatane tangu mwanzo, labda iwe ile kazi iwe ujira wake huwa inajulikana kwamba kazi hii huwa mtu analipwa kiwango hichi. Lakini ikiwa haijulikani, mtaingia kwenye gharari, mtaingia kwenye jahala na mtaingia kwenye kudhulumiana. Utayajuaje? Leo kuna katika sisi hapa sote tulikuwepo, kuna mtu ambaye kwamba hafanyi biashara. Sote tunafanya hivyo, utafanya biashara hii, utafanya biashara hii, utafanya biashara ile. Sasa ikiwa husomi ukajiuliza mambo ya miamalati, utakula riba, utajiingiza kwenye mambo ya matatizo. Tumeelewana mashekhe? Kwa hiyo ndio maana wenzetu walikuwa wanagawa maisha yao sehemu Wanaseka sehemu ya ibada na ilmu na sehemu wanaweka sehemu ya maisha. Sasa hivi hebu niambie, hii baada ya salati al-maghrib ni muda mdogo, siku yenyewe za darsa zahesabika. Wallahi hata ingekuwa darsa zaikwa kila siku baada ya magharibi, watu walitakiwa wahudhurie kila siku. Sasa baada ya magharibi mtu enda wapi? Enda wapi sasa hivi? Utakaa sehemu, utamtaja yule, utamzungumza yule, utaingia kwenye ghiba, utaingia kwenye namima. Wajashtuka, isha hiyo imeingia. Huna ulichokipata chochote. Lakini lau kama utaweka kwenye maisha yako mwenyewe, mimi nikimaliza kuswali magharibi, nishamaliza shughuli zangu na kwenda natafuta msikiti wenye darsa. Walillahi alhamdu wal minna. Misikiti yote sasa hivi misikiti yetu ina darsa takriban kila siku, takriban yani. Hapa tuna Alhamis, si ndio? Ijumaa tuna khutba, ushapata chakula mchana cha kutosha. Jumamosi ipo hapa tena. Jumapili tuko pale 12 msikiti wa wazee. Msije mkanilaumu hivyo hivyo. Msikiti wa wazee. Haya, Jumatatu watu wafunga, watu wapumzika, si ndio? Jumanne tuko makao makuu, Masjidi Salam. Jumatano tuko tena msikiti wa wazee, si ndio? Kuna siku gani iliyobakia hapa ambayo haipo kwenye darasa maisha? Ni siku gani? Ni Jumatatu na Ijumaa tu katika wiki, ndio ambazo kwamba hazimo kwenye ratiba. Haya, wewe hebu niambie leo ukienda kuangalia, sio vijana tu, mpaka wazee, tusiwaseme sana vijana, wazee wengine wako wapi muda kama huu? Wafanya nini? Mtu absatil masail, masuala madogo ya swala yake pia hayajui, na anaswali kila siku. Na mimi nimetia azma inshallah biidhnillah, ule utaratibu tuliouweka, tukimaliza ile siku ya Jumamosi, tukimaliza mirathi, tutafanya vile vile mwenendo wa karatasi kwa kuisoma zaka tuisome, na tukimaliza zaka tuisome siamu kwa mwenendo ule ule wa karatasi. Nimeuona utatupa manufaa sana kuliko huu wa mimi kuja hapa nikazungumza peke yangu, alafu nikitoka hapa mzee Majidi yuko magharibi, mzee Presha na mzee Saidi wako mashariki. Lakini kidogo tukipata karatasi, unaona kwamba kuna ile uhamasishaji kidogo, watu wanachangamka. Kwa inshallah tutieni azma kwamba sisi tutafuta nini? Ilmu. Tuondoke kwamba watu wana ilmu, wajua ilmu. Wenzetu hawa, ndio maana hii Alhamisi nikasema tuwasome hao waja wema waliotangulia. Angalia maisha yao walivyogawa. Sehemu ya ibada hii hapa, sehemu ya nini ya nini biashara hii hapa. Kuna watu wameweka na sehemu nyingine ambao kwamba ni ya mazoezi wanajiingizia, si ndio? Na waambia wale wanaofanya mazoezi, mazoezi pia waiingize, waiweke ni ibada ile. Wakati unatoka pale unafunga viatu vyako, uenda zako mpirani au uenda zako kuendesha baskeli, mashallah, namuona mzee Pressure, nasema himma hii ile kuwa hii himma hii sasa ihame nao pia iende huko kwenye darsa huko. Na mashallah yeye kwenye darsa yupo, lakini iambatane na hii nia ya mazoezi, iingie ndani yake kwamba mimi nafanya mazoezi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ibada. Ni ibada hii. Al-aqlu salim fil jismi salim, akili iliyokuwa imetulizana iko pia katika mwili uliokuwa uko mzima. Sisi leo bora tusende huko, turudi huko, tusende sana huko tukatoka. Fakana, ikawa huyu Muhammad bin Sirin, idha mbalaja alfajru, inapochomoza alfajiri, wa ashraqati dunya binuri rabbiha, nuru ikachomoza alfajiri ndio kaamka. Ghada ila masjidi albasra yuallimu wa yataallam, anaenda msikitini anafundisha na anajifundisha. Hatta idha irtafaa an-nahar, mchana ukichomoza sasa, madha min almasjid ila suq, anakwenda anatoka msikitini anaenda wapi? Sokoni. Ndio yule aliyokaa msikitini baada ya kumaliza kusali alfajiri, akakaa zake msikitini mpaka jua likainuka, akasali sala yake ya nini? Ya dhuha.
au shuruq, ndio hiyo hiyo sala moja tu, isipokuwa baadhi ya wanaochuoni wamefarikisha, lakini jumhuri ya wanaochuoni ni swala moja. Shuruq na dhuha ni hii aina moja tu. Ukiswali ile wewe wajua ujira wake nini? Hadithi zimekuja kwamba yule mtu anaandikiwa hija na umra tena zilizokuwa zimekamilika tama tama tama. Mtume kasema maneno haya mara tatu. Kama ilivyokuwa ile hija ya kutoa milioni 17 ukenda ni ngumu, na hii hija pia kukaa msikitini baada ya kukaa kuchoswali alfajiri mpaka shuruk ukaswali pia nayo ina ugumu vile vile. Jambo lolote lile lile ujira mkubwa, ujue kuliendea lile jambo pia lina ugumu wake. Wewe waona watu wote wakishamaliza kuswali alfajiri, kila mtu kwenye fungua tu viatu, kwenye fungua. Wewe ukisema uvute uradi utashawishika tu, utatoka na ule msafara unaotoka. Umejikaza, umekaa dakika 10. Namuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe, kwa sababu ni jambo gumu hilo, lakini angalia ujira wake mkubwa. Wenzetu walikuwa wakikaa msikitini mpaka jua linapochomoza, wanajifundisha, na ndio ilivyokuwa daidan ya hapa Tanga. Wanatuambia kuna wazee vijana wako wanatuambia, wanasema zamani walipokuwepo mashekhe kina Sheikh Zaharani, nimepokea riwaya hii kwa Sheikh Muhammad bin Abdullah, yuko hapa hapa. Walikuwa watu baada ya salati subhi wanakaa Qur'an, si ndio bwana? Fiqh watu wanasoma, na magharibi ilikuwa kila siku yasomeshwa, si ndivyo hivyo bwana? Lakini tumekuja kidogo sisi himma zimekuwa sasa, sijui himma ni zetu sisi tunaojua alifu ndo zimekuwa chini, au himma zimekuwa chini kwa wale wanaokusoma. Hilo nawaachieni nyie, mtajijibu wenyewe. Bibi siligili. Ala kulli hal, idha irtafa'a an-nahar madha min al-masjid ila as-suq yabi'u wa yashtari, fa idha jaa al-layl, unapokuja usiku, wa arkha ala al-kauni sudula, usiku ukainamisha sasa kucha zake, ukainamisha stara zake, safa fi mihrabi baitihi, usiku anakwenda kwenye mihrab ya nyumba yake, wanhana ala ajzai alqur'ani bisulbihi, sasa anaanza kusoma Qur'ani usiku. Wabaka min khashyati rahman, mule analia kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bidumu'i ainaihi, kwa machozi ya macho yake, wa qalbihi, na moyo wake. Usiku Qur'an, mchana biashara. Hata yushfika alayhi ahluhu, wale watu wa nyumbani kwake yule jamaa anaposoma Qur'ani na kulia mpaka wanamuonea huruma, sio watu wake tu, wajiranuhu, na majirani zake, al-adnaun, wale waliokuwa karibu, lima yasma'unahu min nahibihi alladhi yuqatti'u niyata alqulub, kile wanachokisikia katika kilio chake ambacho kinakata ile mirija ya moyo. Jamaa analizana kweli kweli, akipita aya zile analia, aya hii analia, aya zile anamuomba Allah, kile kinamliza mtu. Ndio inapotakiwa Qur'ani iwe namna hiyo. Wakana wa huwa yatufu bisuq, na ilikuwa yeye ikiwa yuko katika soko anatembea, fi nahari lilbai'i washira, la yaftau yudhakiru nnas bil akhirah, haachi kuwakumbusha watu akhira. Pamoja yuko sokoni, mule mule sokoni, jamani, mkumbukeni Allah, dhikrullah. Hivi dhikri haitakiwi kuondoka kwenye moyo wako. We hebu jiulize swali moja, kama kesho ni Ijumaa, sisi sote twajua Allah anatuita kesho, anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Sisi sote humu twaingia kwenye nidaa ile, wito ule, idha nudiya lisalati min yaumil jumua, swala ya Ijumaa inaponadiwa, fas'au ila dhikrillah, elekeeni katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Wadharul bay', niacheni nini? Biashara. Kila linaloshughulisha latakiwa liachwe. Wadharu dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Haya, sasa tumeshaingia msikitini tangu saa 5:30, saa 6 tuko msikitini. Kuna khutba, kuna dhikri mule, kuna Qur'ani. Si ndio swala ya Ijumaa ilivyo hivyo? Allah anatuambia fa idha qudiyati salah, swala inapoisha sasa, fantashiru fil ardh wabtaghu min fadlillah, tawanyikeni mkatafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Anatuambia tena wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Subhanallah, kwani sisi msikitini tulikuwa tunafanya nini? Tuko kwenye dhikri, lakini anataka tukitoka pia kwenye kutafuta nini riziki zetu, Wadhkuru llaha kathiran la'allakum, tena kwa wingi, sio kidogo tu, ukamtaje kwa wingi Allah ukikaa huko dukani kwako, sehemu yako ya ofisi, sehemu yako pote unapokuwa, subhanallah, alhamdulillah, udhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Hivyo ndio Muislamu anavyotakiwa. Dhikri ni kitu muhimu sana. Sasa huyu Muhammad bin Sirin ilikuwa pamoja na usiku analia, lakini akienda sokoni mule kufanya nini? Anawaelekeza watu, jamani, kuna hili, tumkumbukeni akhira, tukumbukeni hivi, jamani, mfanya biashara mwaminifu atakuwa pamoja na mtume siku ya Kiyama, hivi hivi, mambo mingi tu. Wayurshiduhum ila ma yuqarribuhum ila Allah, na anawaelekeza mambo yanayowakurubisha kwa Allah. Wayafsilu fima yashjuru bainahum min khilaf, na anatatua zile khilafu zilizokuwa pale sokoni. Wakana yutrifuhum, na ilikuwa akiwachekesha, akiwahadithia hadithi nzuri, baina alhini walhin bilmulhati allati tasma'u alhamma an nufusihim almakduda. Pamoja na hivyo, lazima wapatikane watu ambao kwamba sio kila wakati baba unao watu wawatikisa nyoyo zao watakukimbia kidogo. Tafuta zile turfa, vitu vizuri vyenye kufurahisha, lakini visitoke tu katika misingi ya nini, ya dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya mizaha, lakini mizaha yake ilikuwa katika mambo ya nini, ya haki. Sasa usitafute kila kala zile nyepesi nyepesi. Kuna jamaa mmoja kaanguka kwenye gorofa. Alivyoanguka kwenye gorofa, lile gorofa yule bwana akapona, akainuka, akajikumuta, avuka barabara, akagongwa na gari, sijui watu hawa zungumza vitu ambao ni wake kweli, hili lawezekana, lakini je, huyo jamaa mmoja unimhadithia aliyetokea tukio hili, hiyo riwaya wewe una uhakika nao ni sahiha? Kwa pamoja na hivyo, Muhammad bin Sirin ilikuwa akiwasimulia watu hadithi za kuwafurahisha, min ghairi an yunqisa dhalika min haibatihi wa waqarihi indahum shay'an, kwa kuwahadithia hadithi zao, hadithi zile hapunguzi katika haiba zake. Unajua, mtu ukiwa na ilmu, ukiwa mwana wa chuoni, kuna haiba watakiwa uwe nayo, sio wewe tena unazungumza na kucheka mpaka unajiachia, mwisho sasa unadharaulika mbele za watu. Unatakiwa upime ile mizani yako katika yale mazungumzo. Faqad wahabahu Allahu azza wa jalla, Allah alimpa zawadi ya kumtunuku hadiyan wa samtan, utulivu, wa manahahu, na akampa qabulan wa taathiran, kukubalika na kuathiri watu. Fakana nnas, walikuwa watu, idha raauhu fi suq, wakimuona Muhammad bin Sirin, wakimuona sokoni, wahum ghariqun ghafilun intabahu, wakiwa kwenye mazungumzo yao, wakiwa wameghafilika, wakimuona Muhammad bin Sirin ameingia, wanazindukana hivi. Fadhakaru llaha azza wa jalla wahallalu wakabbaru, wanamkumbuka Mwenyezi Mungu na wanapiga takbira. Kuna watu katika hii dunia Allah amewaeka watu hao, wapo, walillahi alhamd. Ukikaa nao basi unaiona akhira hii hapa. Kuna watu maneno yao mawili matatu, wewe uende ukae mbele ya Sheikh Umudi, wewe utaikumbuka kweli tena dunia wewe? Si kila wakati utakuwa uko kwenye udhu tu. Umuone Sheikh Humud, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, ampe siha na afya, au ukakae mbele ya samahati Sheikh Ahmed bin Hamad al-Khalili, kweli wewe utakuwa tena na mawazo ya kukumbuka mambo mengine pale? Wewe utakuwa na samti tu, ukimya ndio uliokutawala chini yake, kwa sababu wale watu nyuso zao zinaelesha kheri walizokuwa nazo. Na maneno haya si ajabu. Ndio maana Ibn Ataillahi ana maneno yake, anasema vipi? Usiambatane na watu ambao kwamba la yunhidhuka haluhu wala yadulluka ala Allahi maqalu, hali zao hazikuhamasishi kufanya mazuri wala maneno yao pia hayakuhamasishi kufanya mazuri. Ina maana kinyume chake, kuna watu hali zao na maneno yao yanakuhamasisha wewe kufanya nini? Mazuri. Hao ndio kuwatafuta kukaa nao. Kuna mtu shekhe, ukikaa naye tangu asubuhi mpaka hiyo waondoka naye waagana naye, hajakwambia hata jambo moja la kuhusu akhira yako. Wallahi huo ni msiba, huyo si rafiki huyo. Wajua kuna hichi, wajua kuna lile, wajua kuna huyu, Wajua shekhe, tangu asubuhi mpaka saa 8 umekaa naye haja kuambia jambo la akhira hata moja. Huo ni mtihani wa shekhe. Na haiba yake alivyo, wala hakukumbushi wewe vyovyote vile. Iza ikafika wakati wa sala, wala hajali yule mtu. Sasa huyo kweli ni wa kukaa naye? Huyo huwezi kukaa naye kwa sababu atakuangamiza tu. Wayufsidu alqarinu fil yawmi ilama kama yufsidu al-la'inu fi ash-shahr. Qarini yule rafiki, jambo ambalo kwamba shetani anahitajia mwezi mmoja, rafiki anahitajia dakika 10 tu akuchukue katika jambo. Yule mwenza wako yule wa karibu yako, dakika 10 tu ataswali baadaye, tutafanya hichi baadaye. Wewe shetani mpaka akufanye uache swala, anaweza akahitaji miezi miwili au mitatu akutoe kwenye reli, akutoe mpaka afanikiwe. Sasa anasema wale watu wa Basra walikuwa wakimuona Muhammad bin Sirin wanakumbuka moja kwa moja akhira, wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa halal wa kabbar. Wa kanat siratuhu al-amaliya khaira murshidin linnas, ilikuwa sira yake ni kiongozi mzuri mwenye kuongoza watu. Fama arada lahu amran, hayaletwi kwake yeye mambo mawili katika mambo ya biashara, illa akhadha biawthaqihima fi dini, isipokuwa anachagua lililokuwa gumu zaidi katika dini yake. Siku zote yakikutana mambo mawili, hujui lipi hili nilifuate na lipi hili niliache, hujui. Fandhur athqalahuma ala nafs, liangalie lililokuwa zito zaidi juu ya nafsi yako. Mchana leo kanipigia simu bwana mmoja, aniuliza swali, ananiambia shekhe, hawa yeye ana kigari chake, anafanya biashara mwenyewe. Ananiambia bwana, mimi nafaa kununua diesel kwa wale watu wa malori, na wao wanasema zile diesel wanazoziuza ni kama hadia zao wamepewa na matajiri wao katika nyongeza, yani sio kwamba wanaiba, yani wale wenye wale malori wenye kuuza ile diesel, wao ni haki yao ile wamepewa na wale matajiri yao, ndio wanavyomwambia yule jamaa. Nikamuuliza mimi yule bwana yule swali, nikamwambia wewe umepata shaka hujapata shaka mpaka ukaniuliza? Ananiambia nimepata shaka. Ya basi, da ma yaribuka ila ma la yaribuka, achana na jambo ambalo kwamba walitilia shaka na nenda ambalo kwamba hulitilii shaka. Hata kama ni kweli, hatusemi uwezekano ni kweli, sijui pressure ni kweli hivyo mwafanya, ala kulli hal, ikiwa ni kweli basi ni sawa, lakini ikiwa wewe unataka kununua waona kwamba mimi naona kama vile najiingiza kwenye mtihani. Mtume kishakupa kaida sallallahu alaihi wasallam, acha unalolitilia shaka liendee ambalo kwamba huna shaka nalo. Ndivyo ilivyo katika mambo yote. Ili jambo hili eka pembeni. Wazi jamani? Ha, sijauliza pressure unaambia mfanye mfanye, nimekuuliza tu. Haya, kisha asema huyu bwana anaendelea anasema, walau kanat fihi khasara, tena jambo hata likiwa lina khasara, tusibu duniyahu, linampata katika dunia yake. Kuna wakati watakiwa uache jambo hata kama una khasara nalo. Shekhe, wewe umekwenda zako sokoni, maskini fulani katumiwa hela kwa ajili ya mbuzi, anunue mbuzi kwa ajili ya mayatima. Akafika yule mwenye banda la mbuzi akamwambia, bwana shekhe, nataka mbuzi, lakini mbuzi huyu nanunua kwa ajili ya mayatima. Kweli yule ni mayatima, na mimi niko pembeni, mtu mwingine yuko pembeni, akamsikia yule bwana katajia mbuzi kwa mayatima, akapunguziwa 20,000, na yeye akaona achomeke pale pale, na mimi pia nataka kwa mayatima. Halali au ni haramu? Haramu, haifai. Wamdanganya nani yule? Wamdanganya mfanyabiashara, wapata dhambi wewe. Ukidanganya upata dhambi na muamala wako ule uliofanya uko katika makosa. Sasa anasema Muhammad bin Sirin, hata jambo likiwa liko linampata yeye hasara hajali. Wa kanat diqqatu fahmihi li asrari din, ilikuwa yeye akijua zile siri za dini. Wa sihhatu nadratihi ila ma yahillu wa ma la yahillu, na ule utaalamu wake wa kujua lile linalofaa na lisilofaa. Tadfa'uhu ahyanan, baadhi ya nyakati kule kujua kwake hili ni halali na hili ni haramu, Baadhi ya wakati inampeleka kwenye mawaqif tabdu ghariba liuyuni nas. Mawaqif mengine yanakuwa ukiyaona hivi kimtazamo yanakuwa ni ajabu na ni jambo la ajabu katika macho ya watu. Yani anaweza akalikataa jambo kana hata hili basi, lakini yeye analikataa kutokamana na ile fiqhi yake ya kufahamu mambo, fiqhi yake ya kufahamu mambo. Kuna muamala mmoja tuliuulizia hapa, nilikuwepo na al-akh Ustadh Luqman. Kuna watu wanakwenda, mtu ana shamba lake, leo tutawagusa watu wengi hapa, mtatu saba, ana shamba lake kubwa limeshikwa na pori, anakwenda katika miongoni mwa sehemu jihati zile, sehemu fulani, anaomba wafanyakazi katika ile sehemu, anaambiwa bwana, haya wafanyakazi hawa tutakupa, wataenda kulimia hawa kwa 200,000, na ukiangalia ile sehemu wanaolima kawaida huwa yalimwa mpaka 700,000, lakini yeye yule ameenda ile sehemu ile, mimi sitakuitaja, lakini wataalamu wenyewe wa mambo ya shamba washajua ni sehemu gani. Wakienda pale anapewa watu wanaenda kulima sehemu ile kwa kutumia 200,000, na ilhali sehemu ile huwa inalimwa kwa kutumia 700,000. Lakini kwa kuwa wale amewachukua wako katika hali fulani, basi huwa wanakandamizwa na wanalipwa kile kinachotakiwa kidogo. Shekhe, twafanya hivyo. Ndugu yangu ule al-akha akaliuliza hilo swali, tukaambiwa haifai. Tukaambiwa nini? Haifai, kwa sababu nyie mnakuwa wale mmewatumikisha jambo ambalo kwamba ni kubwa, lakini ujira wenu umekuwa nini? Ni mdogo, mwapata dhambi. Sasa hebu niambie leo wangapi tulikuwa twafanya, twaingia twaingia twafanya. Sasa wenzetu walikuwa wanayaacha mambo kama haya kwa kuogopa mambo mingi sana. Min dhalika, katika mfano huu aliotoa hapa shekhe, anna rajulan, kwamba siku moja kulikuwa na mtu iddaa alaihi, alidai huyo mtu kadhiban, kwa uongo tu, anna lahu fi dhimmatihi dirhamaini, kwamba anamdai Muhammad bin Sirin dirhamu hizi mbili. Jamaa limekuja likasema, bwana, mimi namdai Muhammad bin Sirin dirhamu mbili, nimemkopesha kwa uongo tu. Fa aba an yu'tiyahu iyahuma, Muhammad bin Sirin akamwambia, mimi sikupi hizi dirhamu mbili, nikupe za nini wewe? Faqala lahu rajul, yule mtu anayedai yule muongo yule akasema kumwambia Muhammad bin Sirin, atahlifu, utaapa kama mimi sikudai wewe dirhamu mbili? Mara nyingi sana ikija mambo ya kiapo twadhania sisi wale watu wa Chabugu, kisha mtaja jambo kiapo akagoma kwa jambo dogo kama hili niape, chukua hizo dirhamu zako mbili uende zako, si ndivyo hivyo? Sasa mtu mcha Mungu sasa akaona nile kiapo kwa ajili ya dirham mbili, nimpe tu, atajua mwenyewe. Ala, yule Muhammad bin Sirin akamwambia yule bwana, akamuuliza, atahlifu, utaapa wewe kwamba mimi sikudai dirham mbili? Wa huwa yadhunnu, na yeye anadhania annahu la yahlifu min ajli dirhamaini, kwamba huyu Muhammad bin Sirin hatoapa kwa ajili ya dirhamu hizi mbili. Faqal, akasema Muhammad bin Sirin, naam, ndiyo nitaapa. Wa halafa lahu, na akaapa, wallahi billahi tallahi, wewe mimi hundai dirhamu ngapi? Dirhamu mbili. Faqala lahu nas, watu baada ya kumuona Muhammad bin Sirin kaapa kwa ajili ya kukanusha dirhamu mbili anazodaiwa, ya Aba Bakr, ewe baba Aba Bakr, ewe baba Aba Bakr, ndio kunia yake hiyo. Atahlifu, unaapa min ajli dirhamaini, kwa ajili ya dirham mbili. Ewe baba wa Abu Bakar, unaapa kwa ajili ya dirham mbili. Wa anta, na wewe, alladhi tarakta ams, wewe jana ndio uliacha, juzi tu, jana jana mbichi umeacha 40,000 dirham, dirhamu 40,000, fi shay'in, katika kitu, rabaka, kilikutia shaka tu, mimma la yartabu fihi ahadun ghairuka, hakuna mtu anopata shaka katika jambo kama hilo. Lakini wewe juzi jana mbichi tu wewe umeacha 40,000 dirhamu wewe, tena katika jambo ulilolitilia shaka ambalo shaka hiyo hakuna anopata shaka katika jambo kama hilo. Wazi, watu wanamuuliza hivyo. Faqal, akasema yule Muhammad bin Sirin kuwajibu wale watu, naam ahlif, ndiyo naapa kwa ajili ya dirhamu mbili, Na mimi ndio yule yule jana nilioacha 40,000 dirham kwa ajili ya hivi na hivi. Fa inni, kwani leo nimeapa kwa sababu la uridu an ut'imahu haraman wa ana a'lamu annahu haram, sitaki nimlishe huyu mdogo wangu haramu, nimpe dirhamu mbili azichukue, na mimi najua kwamba hii nini ni haramu. Ndio maana nikaapa ili asije akaichukua zile dirham mbili. Wakana, na ilikuwa majlis Ibn Sirin majlisa khairin wa birrin wa mau'idha, kikao anachokaa yeye ni da'wa tu hapo, khairi, mambo ya mau'idha ndio yanayozungumzwa hapo. Fa idha dhukira indahu rajulun bisayyi'a, akitajwa mtu kwa baya, badara fadhakarahu biahsani ma ya'lamu min amrihi, pale pale anachomoza na anataja zuri linalojulikana kwa yule mtu. Lakini yule bwana ndio alisaidia kufanya moja mbili tatu, anataja la kheri yake. Ndio maana Al-Hasan Basri katika maneno yake anasema, aktharu nnasi khataya, watu waliokuwa na makosa mengi katika watu, aktharuhum dhikran li khataya nnas, ni wale waliokuwa na wingi wa kutaja makosa ya watu. Aktharu nnasi khataya, watu waliokuwa na makosa mingi, yani jitu lililojaa makosa mingi ni jitu ambalo kwamba lenye wingi wa kutaja makosa ya watu, ndio lina makosa mingi. Kwa sababu gani? Attaqiyu, siku zote mtu mcha Mungu, anil khataina, kutokamana na wale wanaokosea kosoa, mashghulun, anakuwa ameshughulika, hajishughulishi nao. Mtu mcha Mungu hajishughulishi na watu wenye kukosea, yeye anajishughulisha na nafsi yake. Sasa ukijiona wajishughulisha mtu mno na makosa ya watu, huangalii yale makosa yale ambayo kwamba yaliyokupata wewe, hilo ni tatizo kubwa sana. Binadamu watakiwa ujishughulishe na makosa ya nafsi yako. Ukimwona mtu ataja makosa mingi ya watu, ujue na yeye ana makosa mingi, ndio maana anakithirisha kuyataja. Anaendelea anasema, bal innahu sami'a ahadahum, siku moja alimsikia mtu yasubu alhajjaja baada wafati, anamtukana Hajjaj. Tukimtaja Hajjaji kwenye darasa zetu hapa sitaki kumfasiri tena kwa sababu anajulikana. Hajjaji ni mtu muuaji, aliua sana wakati wake, lakini alikuwa na mambo ya kheri mengi aliyafanya nayo. Hii Qur'ani ameifanyia khidma kubwa yeye kwa wakati wake, lakini alikuwa safah, aliua watu wengi. Hukumu yake hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anetawala, anayejua jambo hili. Sasa cha ajabu, kuna bwana mmoja akatunga kitabu anakiita Al-Hajjaju Al-Madhlum, Hajjaji aliyodhulumiwa. Humo ndani kazungumza kadhulumiwa kiasi gani, watu huwa wanataja tu yale makosa yake, hasanati zake hawazitaji. Sasa anasema samia ahadahum, Muhammad bin Sirin alimsikia mmoja katika majlisi yake anamtukana Hajjaji baada ya kufa. Fa aqbala alayhi, yule Muhammad bin Sirin akajisogeza mpaka kwa yule mtu, waqal, kisha akasema sah, ebu nyamaza, ismu fi'lu amri, nyamaza wewe, yabna akhi, nyamaza. Fa inna alhajjaja madha ila rabbih, huyu bwana unamzungumza tayari ameelekea kwa Mola wake. Wa innaka, na hakika yako wewe, hina taqdumu ala Allah, na wewe ikifika wakati wako utapoelekea kwa Allah, satajidu, utakutana kule utapoelekea kwa Allah, anna ahqara dhanbin irtakabtahu, kwamba dhambi dogo la dhalili uliolifanya wewe fi dunia, katika hii dunia, lile unalolijua wewe dhambi dogo uliolifanya kwenye hii dunia, utapoenda kwa Allah utalikuta lile dhambi ashaddu ala nafsika, ni zito juu ya nafsi yako, min a'dhami dhanbin ijtarahahu alhajjaj, kuliko dhambi kubwa alilolifanya nani? Hajjaj. Muhammad bin Sirin anamwambia huyu bwana, wewe bwana usikae ukamsema Hajjaj. Hajjaj madha ila rabbihi, ameelekea kwa Mola wake. Na wewe katika hii dunia lile dhambi dogo ulolifanya kwa ajili ulolifanya ulioitendea nafsi yako, uovu mbaya, fikiria uovu wote wewe ulioutenda kwenye nafsi yako. Uovu gani nilifanya hivi? Baya lolote lifikirie, lile dogo tena, usiangalie makubwa, angalia lile dogo katika baya ulolifanya.
Muhammad bin Sirin amwambia lile dogo ulilofanya ambayo kwamba walidharau wewe, siku ya Kiyama utakwenda kulikuta ni zito juu ya nafsi yako kuliko dhambi kubwa alilolifanya Hajjaji kulichumia nafsi yake mwenyewe. Kwa nini? Falikullin, kwani siku hiyo kila mmoja siku ya Kiyama, yaumaidhin sha'nun yughni, kila mmoja ana jambo ambalo kwamba linamshughulisha. Wewe walijua lipi katika kheri litalokuingiza peponi? La taarif, la tadri, hujui. Na walijua lipi katika shari ambalo kwamba litaweza kukuingiza katika matatizo? Hujui. Ndio Allah anasema vipi katika Qur'anul Karim, bala man kasaba sayyi'atan, sayyi'atan, mwenye kuchuma sayyi'a, imekuja nakira alafu ikaja ni sayyi'a, so sayyi'at, sayyi'a moja tu. Matatizo yake mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu namna hiyo nini? Mazito. Sasa usikae ukamjadili mtu, yule kafanya hivi kafanya hivi. Lile dogo lako laweza likenda likawa likakushughulisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lam ya ibn akhi, tambua anna Allah jalla wa azza sawfa yaktassu min alhajjaji liman zalamahum kama sayaktassu lilhajjaji mimman yadhlimunahu. Hajjaji atakwenda kuhukumiwa kwa wale aliyowadhulumu, na wewe unemdhulumu ukamsema mtu vibaya, pia ujue yule unamchumia katika hasanati zake. Sisi tuijua hadithi maarufu ambayo haipiti katika khutba 5 4, itasomwa tu. Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu anamuuliza, ya Rasulullah, awa muakhadhuna, je, sisi tunaandikiwa dhambi kwa yale ambayo kwamba tunasema? Kila tunalolisema tunaandikiwa dhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, we vipi? Kama hivyo yani, vipi? Kwani watu hawatopelekwa motoni, kuna lengine litalowapeleka isipokuwa ni hasaidu alsinatihim, machumo ya ndimi zao. Kuna jingine unalolijua. Ndio maana Muislamu leo ukimwangalia kwenye sahifa yake, jichunguze wewe. Waweza ukajichunguza, alhamdulillah, tangu asubuhi mtu hujafanya katika zile kabairi dhunub, zile yale mazito mazito tunayajua, hujaua, hujafanya shirki, huja kunywa pombe, hujafanya mambo machafu, Mwenyezi Mungu atustiri, hujafanya hivi mengi, umejistiri nayo yale ambayo kwamba ni ya jawarihi, yale ya vitendo yale. Lakini binadamu huyo huyo ameshindwa kudhibiti hapa, amepaachilia hapa, tena kapaachilia. Sasa azungumza vipi kadri anavyojua. Sasa ikiwa wanaume wa jamii hiyo wako hivyo hawawezi kuzuia ndimi zao, je, wanawake wao wako katika hali gani? Ikiwa wanaume wa jamii fulani ambao kwamba hawawezi kuzuia ndimi zao kutokamana na aibu za wengine, je, wanawake wa jamii ile wako katika hali gani? Ikiwa wanaume hao wanazimwaga tu waridi katika kusema watu na hivi na hivi na hivi, wanawake wao ina maana wao wanazama katika kuchota machafu na mabaya, sababu wao ndio zaidi. Anaendelea anasema, akamwambia fala tashghalanna nafsak, usishughulishe nafsi yako baada al-yawm bisabbi ahad, kwa kumtukana mtu yoyote usijishughulishe kabisa. Wakana, na ilikuwa Muhammad bin Sirin, idha jaahu rajulun, anapomjia mtu muwaddian fi safarin litijaratin, mtu anapokuja anamuaga, vya bwana, mimi nimekuja, anakuaga na safiri kwa ajili ya biashara. Qala lahu, anasema Muhammad bin Sirin kumwambia yule mtu, yabna akhi, ewe mtoto wa kakaangu, ittaqillaha azza wa jalla, muogope Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Leo shekhe, nasiha hii mpelekee mtu, mwambie muogope Allah, naona anaweza akabadilika uso wako. Unaona na nini wewe mpaka uniambie ni muogope Allah? Shekhe, hii kalima ameambiwa aliyokuwa bora, wewe ni nani mpaka usiambiwe? Anaghadhibika, anaweza mpaka akakasirika. Tatizo hilo shekhe, mtu akwambia ittaqillah, maana yake za kuwa kusudia thibiti inaendelea katika hiyo taa uliokuwa nayo, au kama labda ameona kitu mpaka akwambia hivi, muogope, mche Allah.
Mwambie nashukuru kwa nasaha zako. Ndio maana hii kila Ijumaa khatibu anasema vipi? Naihusia nafsi yangu. Anza yeye kwanza na kuzihusia nafsi zenu, sababu hili jambo la uchamungu kila mmoja atakiwa usiwe nalo, na ndio usia ambao kwamba wamehusia waliotangulia na sisi umma wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, kumwogopa Allah. Anamwambia ittaqillaha azza wa jalla, watlub, natafuta ma qudira laka min tariqin halalin, yale unaenda kuyachuma huko, chuma katika njia ya halali. Usende ukaminyana, ukaghish, ukadanganya, ukafanya hivi ukafanya hivi. Wallahi uongo wote unaozungumza wewe katika jambo lolote, fi nihaya, katika mwisho wa matokeo ujue ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Jua tu moja kwa moja wote lile uongo wote, ukidanganya chochote lile, chochote chochote, bila kusema hivi wala hivi, usikwepeshe hivi wala hivi, unachokidanganya ujue wewe, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wadanganya umma uonekane ni msafi, kumbe umejaza uchafu. Ujue wewe masuli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utakwenda kuulizwa kwenye hili jambo. Wa'lam annaka in tatlubhu min ghairi hillihi, ukitafuta kitu sio katika njia yake, lam tusib akthara mimma qudira lak, hupati zaidi ya kile ulichokadiriwa. Ndio ile hadithi maarufu, hadithi al-Qudsi inayosema yabna Adam, ewe mwana wa Adam, mtoto wa Adam, khalaqtuka lilibada fala talab, umeumbwa kwa ajili ya ibada, usifanye mchezo. Kisha Allah anasema wadhamintu laka rizqaka, na riziki yako nimeidhamini wewe utaipata tu. Fala tatab, usihangaike ukafanya fujo. Fawaizzati wa jalali, Allah anaapa na wala hana shida ya kuapa, yeye ndio kila kitu, lakini anataka atilie mkazo anachokisema. Ikiwa wewe utaridhika katika kile alichokukasimia yeye, kichotokea nini? Arahtu qalbaka, ataustarehesha moyo wako na mwili wako. Alhamdulillah, hii ndio riziki yangu Allah alionikadiria. Utalala murtah albal, akili yako imetulizana. Lakini ukiwa hutoridhika katika lile alilokukadiria Allah, ukaanza kupanga mipango ya kudhulumu watu, kuchukulia watu vitu vyao, kudanganya watu, kughishi, Allah anasema atakufanya uikimbize hii dunia, katika hiyo hadithi al-Qudsi, kama vile wanyama wanavyokimbizana katika mapori huko, kisha haliwi mwisho isipokuwa lile ambalo kwamba alimelikadiria yeye. Unakwenda unakwenda, unaminyana unaminyana, unaishi hivi unakwenda hivi, mwisho aliloliandika Allah ndio lile lile utakalolipata. Wa rizquka, riziki yako haiongezeki kwa mbio unazozikimbilia, wala haipunguki katika riziki yako kwamba wewe eti unafuata zile taratibu zilizokuwepo. Udanganyi, ukaghishi, ukadanganya watu, ukafanya hivi, hakuna. Hapo ni maneno muhimu sana. Nikizungumza mara nyingi mimi masala haya napenda kuyatilia msumari, kwa sababu ndio shughuli shaghil, ndio shughuli ya kila mmoja inayomshughulisha katika haya maisha. Nitapata vipi riziki yangu? Nitapata vipi kazi yangu? Nitapata vipi? Mtu leo akwambia afika wakati adanganya mpaka katika vyeti vyake vile vya masomo, enda anafoji vyeti, anasema mimi nimemaliza chuo kikuu, wala hakumaliza chuo kikuu. Ana mtu anamfanyia wasta, anambeba yule mtu, anamchukua, anamwajiri, anamuingiza pale, anaajiriwa, anapewa mshahara kwa kuwa amemaliza nini? Chuo kikuu. Ule mshahara anakwenda anakula na familia yake, lakini asili yake, asasi yake, yule bwana amefanya nini? Ameghishi huku chini, amedanganya. Si mtihani huo? Yote iliyompelekea vile nini? Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shetani anawaahidi, anawatisheni na ufakiri, kisha anaanza kukufungulia zile Zile njia sasa, pita huku, pita huku, pita hivi, fanya hivi, fanya hivi, ili mradi unaingia kwenye mtihani, waliyadhu billah. Anaendelea anasema, walaqad kanat li Muhammad bin Sirin maulati bani Umayya mawaqifu mashhuda. Yeye huyu Muhammad bin Sirin na watawala wa kibani Umayya kulitokea matokeo makubwa ambayo kwamba ni matokeo ya ajabu yaliyodhibitiwa kwenye vitabu na kubakia katika historia. Sadaa yamedhihiri na imedhihiri katika matokeo hayo, amedhihirisha Muhammad bin Sirin fiha, katika hayo matokeo, bikalimati lhaq, kwa maneno ya haq. Wa akhlasa nusha lillahi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimin, na akatoa nasaha za ukweli kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya mtume wake na kwa ajili ya dini hii. Min dhalika, katika matokeo yaliyotokea ya Muhammad bin Sirin na viongozi wa kidola ya kibani Umayya, anna Umar bin Hubaira, kwamba huyu bwana wali wa Iraqain, wali wa Iraq ambaye jina lake anafahamika Umar bin Hubaira, tulimtaja huyu kipindi twamsoma Al-Hasan al-Basri pale nyuma katika darasa iliyopita, alikuwa ni wali huyu, governor wa Iraq. Huyu yeye ilikuwa ni rajula Bani Umayya al-Kabir, ndio mkubwa, kiongozi mkubwa wa walihim ala al-Iraqain, na yeye ndio kiongozi wa Basra na Kufa, huyu Umar bin Hubaira. Ba'atha ilayhi yad'uhu ila ziyarati, aliandika barua huyu bwana Umar, huyu governor, kamwandikia Muhammad bin Sirin, anamwambia bwana, naomba uje unitembelee. Famadha ilayhi, mzee Muhammad bin Sirin akatoka akafanga msafara baada ya kupeletewa ujumbe. Wa ma'ahu ibnu akhihi, katika ule msafara anaenda kumtembelea huyu wali wa Iraqain, yuko na mtoto wa kaka yake. Falamma qadima alayhi, alipoingia kwa yule wali Umar bin Hubaira, rahaba bihi, yule bwana akamkaribisha, wa akrama wifadatahu, akamkirimu vizuri, wa rafaa majlisahu, akamuinua akamwambia sogea hapa karibu. Wasaalahu an kathirin min shuuni dini wa dunia, akamuuliza maswali mingi mambo ya dini na dunia. Thumma qala lahu, kisha akasema kumwambia Umar bin Hubaira. Umar bin Hubaira akasema kumwambia yule Muhammad bin Sirin, kaifa tarakta ahla Misrak, vipi watu wa mji huko umeondoka wako vipi hali yao? Wali amuuliza Shekhe Muhammad bin Sirin, vipi huko watu wa chini waendeleaje, hali zao ziko vipi? Faqal, angalia jibu alilitoa Muhammad bin Sirin, amwambia yule wali wa kibani Umayya, taraktuhum, nilipoondoka huko nyuma nimewabakisha, wadhulmu fihim fashin, dhulma imeenea baina yao, wa anta anhum lahin, na wewe kutokamana na wale uko nao mbali, umeshughulika kabisa, hujui chochote kinachoendelea. Mimi huko nyuma nilipoondoka dhulma imeenea, huyu adhulumiwa, yule adhulumiwa, na wewe yote haya umeyapuuzia wala huyajui. Faghamazahu ibnu akhihi bimankibihi, yule mtoto wa kaka yake aliyokwenda naye pale kwenye ile majlis akamgusa kwa kibega hivi, kwa sababu kama vile wasema analipasua jipu mbele ya wali. Yule bwana akamgusa hivi. Faltafata ilaihi Muhammad bin Sirin, akamgeukia yule mtoto wa kaka yake, waqal, kisha akasema kumwambia, innaka lasta alladhi tusalu anhum wa innama ana alladhi usal, wewe si uneulizwa, mimi ndio ninaulizwa. Kwa hiyo haya majibu ninayatoa si yako wewe, majibu haya nayatoa mimi, mimi ndio niliulizwa. Wa innaha la shahada, na hii ni shahada ninayoitoa. Wa man yaktumha fa innahu athimun qalbu, na anayeficha shahada, wajua ukweli, wajua kwamba watu wadhulumiwa, watu hawapati haki zao, watu wako hivyo, umekaa kimya na wapata nafasi ya kueleza ile dhulma hapa, wapata ile nafasi ya kueleza ile nini dhulma ilivyo. Wafika juu wewe ukakutana na watu, waambie bwana, kuna jambo moja mbili tatu. Usije ukenda tu na wewe ukawa wacheza na yale wanayosema. Zungumza ukweli. Kuna wakati bwana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, lakini kwa kuchunga heshima za kumnasihi, kama ni kiongozi au kama ni mtu ndio baba wa familia, Uangalie zile taratibu, sio ujitie na ujasiri kiasi ya kukosa heshima baadhi ya wakati. Walamma mfadda almajlis, majlisi ile ilipoisha, wadaahu Umar bin Hubaira bimithli mastaqbalahu, Umar bin Hubaira akamwaga huyu Muhammad bin Sirin kama vile alivyompokea, min hafawatin wa ijlal, kwa kumtukuza na kumheshimu. Wa ba'atha ilayhi, akatuma bikisin, mfuko, fihi, yule wali yule gavana akatuma mfuko kupeleka kwa Muhammad bin Sirin, 3000 dinar, dinari 3000 kamtumia. Falam ya'khudha, Muhammad bin Sirin hakuzichukua. Faqala lahu ibnu akhihi, yule mtoto wa kaka yake yule alienda naye kule, ma yamna'uka an taqbala hibata al-amir, kitu gani kimekuzuia wewe, umeshapewa ofa hiyo uichukue ofa ya amiri umepewa. Faqal, akasema Muhammad bin Sirin, innama a'tani li khairin dhannahu bi, amenipa yule zile 3000 dinari kwa khairi aliyonidhania. Ameniona mimi ni mtu wa khairi, nimemnasihi, nimenini, ndio maana akanipa hizi. Fa in kuntu min ahli alkhairi kama dhanna, ikiwa mimi ni mtu wa khairi kama alivyonidhania, fama yanbaghi li an aqbala, basi hainipasi mimi kukubali ile zawadi niliyopewa kwa khairi yangu niliyoifanya. Wa in lam akun, na nikiwa mimi sio mtu wa khairi kama dhanna, kama alivyodhania, fa ahra, basi ni bora bi alla astabiha qabula dhalika, basi ni bora mimi nisije ni bora nikazikataa ile zawadi niliyopewa. Ikiwa kandhania ni mtu wa kheri, basi nisikubali kuchukua zawadi kwa ile kheri niliyodhaniwa, na ikiwa sivyo mimi sina ukheri wowote bali tu nimepewa tu, basi ni bora nisikubali zaidi ile niliyopewa, kwa sababu sistahiki aslan. Tumeelewana mashekhe? Walaqad shaa Allahu jalla wa azza an yabluwa sidqa Muhammad bin Sirin wa sabrahu. Mwenyezi Mungu sasa akataka kumtia huyu Muhammad bin Sirin kwenye mitihani. Sasa siajitia apewa dinari 300, mara kapewa 3000 akataa. Sasa Allah akataka kumpima kwenye mitihani. Huo mtihani ni mtihani gani alioingizwa nao? Tutakuja kuona inshallah katika juma linalokuja, Allah akituwezesha, akitujalia, akitupa siha na afya inshallah. Allahumma amin. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.